Asifiwe. Geukie jirani yako mwambie karibu tena kwenye uwepo wa Mungu. Mungu yuko hapa kukupanga ili uwe kitu cha maana.
Uwe kitu cha maana.
One thing we should know always, Biblia inazungumza kuhusu neno la Mungu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inalielezea neno la Mungu, inasema ni taa. Ni taa. So it enlightens you in the hours of darkness. Neno la Mungu linakuwashia taa katika nyakati zako za giza.
Yes.
Linaitwa taa. So unaweza ukawa unasikiliza neno ambalo hulihitaji kwa leo, but there is always an hour of darkness. Siku zote kuna wakati wa giza. Maisha yetu tu ya kawaida haya yanatuonyesha kwamba mzunguko wa dua unatuonyesha wazi kabisa kwamba mazingira tunayokaa kuna saa tu itafika ni saa ya giza na kila mtu ataenda nyumbani kulala. Bwana asifiwe. Mgeukie jirani yako muulize, saa yako ya giza ikifika, unao mwanga wa kutosha?
Unao mwanga wa kutosha?
Je, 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 unao mwanga wa kutosha?
Amen.
Amen.
So that's why we fill one another with the word of God. Ndio maana kujaza maneno ya Mungu ili akusaidie wakati wako wa giza. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu,
Nyanyua Biblia yako juu kama umekuja na Biblia yako, kama umekuja na Biblia ya Kizungu kama mimi, nyanyua pia juu. Kama umekuja na simu ndio unatumia kama Biblia, weka silence alafu nyanyua juu. Sema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, itanimulikia kila ninapokwenda.
neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, itanimulikia kila ninakokwenda.
Na leo hii mtumishi wa Mungu Pastor Tony, mtumishi wa Mungu Pastor Tony
Nayo hii, mtumishi wa Mungu Pastor Tony, mtumishi wa Mungu Pastor Tony atanijaza maarifa ya neno la Mungu, na kwa hili neno nitamulikiwa kila ninapokwenda, sitaingia chaka.
atanijaza maarifa ya neno la Mungu, na kwa hili neno nitamulikiwa kila ninapokwenda. Sema sitaingia chaka. Amen.
Amen.
Nakuponya.
Hallelujah.
Nasema hivi, mimi nakuponya.
Hallelujah.
So I am so loaded moyoni mwangu. Namshukuru Mungu, siku ya jana nilikuwa niko Mbeya na tumeingia Morogoro saa 11 asubuhi, na sasa hivi tuko madhabahuni tunamhubiri Yesu Kristo, na baada ya hapo tutakuwa sehemu nyingine pia kuhubiri Injili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mgeukie jirani yako mwambie, wewe chagua cha kufanya.
Wewe chagua,
Chagua kuongea,
chagua kuongea,
chagua kuiba, chagua kulala.
chagua kuiba, chagua kulala.
Wenzako tumechagua.
Zako tumechagua, zako tumechagua kumhubiri Yesu, maana saa imekwisha.
Mwambie wenzako tumechagua kumhubiri Yesu, maana saa imekwisha. Kila mmoja wetu humu ndani lazima akae mkao huo. Sio wote tutapata nafasi ya kushika Biblia na kuzifungua mbele za watu, but at least our lifestyle, maisha yetu yabaki testimony.
Amen.
Yabaki testimony. Yabaki shuhuda. Unajua Stefano ndo alipigwa mawe, lakini waliohubiriwa na Stefano hawakupigwa mawe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na haikuwafanya wale waliohubiriwa na Stefano wazembee. No. Na wenyewe walipokea neno, lile neno likaenda kwa watu wengine pia. Yesu akasema mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu haziji kwa mtu mzembe. Nguvu zinakuja kwa mtu ambaye ana kitu cha kufanya.
Yes.
Unapewa nguvu za Roho Mtakatifu ili ufanyie, uende gym ukanyanyulie vyuma. Mgeukie na kwambia nataka nguvu za Mungu ukanyanyulie vyuma gym. Za nini? Nguvu za neno la Mungu ni kwa ajili ya kutusaidia kwenye mishemishe zetu za kila siku.
Yes.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Always be smart. Kaa na watu wanaokucharge kupokea nguvu ya kupiga hatua.
Hallelujah.
Sio watu wanaokudegrade, wanaoshusha moyo wako kwenye. Unajua, we choose people we want to be around with, eh? Tunawachagua watu ambao tunataka kuwa karibu nao. So kwenye maisha yako be smart. Company yako iwe ni sababu ya kuinuka kwako, sio sababu ya kushuka kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia kwenye kitabu cha Yakobo ni somo linaloitwa kuvikwa uweza, lakini uweza tunaozungumzia ni uweza wa hekima siku hii ya leo. Alisema rafiki yangu mmoja, ni mtumishi wa Mungu, alisema the highest level of anointing is knowledge.
Kiwango kikubwa kabisa cha mwisho cha upako ni maarifa, kwa sababu watu wa Mungu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo upako wanaweza wakawa nao, lakini kama hawana maarifa wamekwama. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha upako unaoweza kumsaidia mtu asiangamie ni maarifa alionayo yule mtu.
Yes.
Sasa maarifa na hekima ni twin sisters. Maarifa na hekima ni madada mapacha au makaka mapacha. They are twin sisters, they are twin brothers. Mmoja analeta maarifa, mwingine anakuletea namna ya kuyatumia hayo maarifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. So, nataka tuende kitabu cha Yakobo, alafu tutaenda kwenye kitabu cha Isaya, alafu nitakuruhusu ukae chini ule injili kwa vibe. Mwambie jirani yako injili kwa vibe. Alafu tunahubiri pamoja, usiniache nihubiri peke yangu. Ukiniona mstari nimeutaja na unamalizia. Ukiona nasema Bwana Yesu asifiwe, unaitikia nini? Nikisema Mathayo 6 mstari unamalizia wa 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu sio mzigo. Ni kwa sababu tu wanadamu wana matatizo, lakini kiukweli itakiwa kila Jumapili tunapokuja kanisani tukiwa tuje kupati. Tumfurahie Mungu. Alafu tunarudi nyumbani. Yakobo, waraka wa kwanza wa Yakobo. Kitabu cha Yakobo hakipo mwanzo. Yakobo yuko mwanzo, lakini kitabu cha Yakobo hakipo mwanzo. Kitabu cha Yakobo kilichoko kwenye kitabu cha Agano Jipya kinaitwa James Kiingereza, sio Jacob, ni James. Kwa hiyo kitabu cha Yakobo kinaposema Yakobo maana yake James. Kwa hiyo Yakobo tunayomsema hapa yuko mwanzo. Maana naona kuna mmoja akafungua kwenye kitabu cha Mwanzo. James chapter number 1 verse 2. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 2, tunaanzia pale alafu tunaitafuta hekima ilipokaa. Twende kazi.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali.
Hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Kiingereza anasema count it all joy when you fall down into diverse temptation. Count it all joy. Ukijiona uko kwenye changamoto fulani, Biblia inakwambia hivi, count it joy. Count it all joy. Kama kuna jambo lolote ni jaribu kwako, count it joy. Sasa hawezi kuambia count it all joy, hesabuni kuwa ni furaha tupu, kama huyu mtu hana uhakika hilo jaribu halitakuua. Hamna anayetakiwa kufurahia kufa. Hamna anayetakiwa kufurahia kuwa kilema. Hamna anayetakiwa kufurahia kulemaa. Kwa anapokuambia count it all joy, maana yake relax. Hilo jaribu halina issue. Relax. Ndio kile anakuambia relax. Be happy. Hilo jaribu halina issue. Anasema count it all joy when you fall into diverse temptation. Kiswahili chake anasema ndugu zangu, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, na saburi na iwe kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa neno. Mstari wa 5, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae watu wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Naye
Kwa Mungu ukimuomba, hata ukimuomba gari, akwambia acha, usiombe hivyo, anasema hakemei. Lakini unaona kama jamii zetu zimempresent Mungu kama askari mwenye kiboko. Kwa wengine tumefundishwa mafundisho fulani kwamba unajua ukienda kwa Mungu lazima uiangalie maombi yako. Anasema awapae wote kwa ukarimu, yani anakupa kwa ukarimu. Anakupa kwa ukarimu. Wala hakemei. Ngeukie jirani yako mwambie store ya Mungu imejaa. Alafu mwambie tena Mungu hana njaa. Store ya Mungu imejaa na Mungu hana nini? Sema tena store ya Mungu imejaa na Mungu hana njaa. Mwambie tena jirani yako aelewe, store ya Mungu imejaa na Mungu hana njaa. Hajaelewa. Mgeukie tena usoni mwambie ndugu, usipunguze kiwango cha maombi yako. Usipunguze ukubwa wa hitaji lako. Usipate pressure. Store ya Mungu imejaa na Mungu hana njaa.
Store ya Mungu imejaa. You can ask him anything. Hallelujah.
Amen.
Karibu kae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikualike sasa na wewe unayetazama sasa. Karibu na wewe ukae hapo nyumbani unisikilize. Biblia yako inasema furahini, hesabuni kuwa ni furaha tupu. Hello.
Amen.
Tatizo lenu mkikaaga chini mnapotea kabisa. Anasema furahini, hesabuni kuwa ni furaha tupu mkifanya nini? Niliwaambia wakati naanza ibada hapa kwamba tunahubiri wote. Amen. Anasema hesabuni kuwa ni nini? Hesabuni kuwa ni nini? Mkifanyeje? Kwa ghafla umeingia kwenye madeni, hesabuni kuwa ni nini?
Ni furaha tupu.
Ghafla umeingia kwenye challenge ya ndoa, hesabuni nini? Ghafla umeingia kwenye challenge ya kiuchumi, hesabu ni nini?
Ni furaha tupu.
Everything ambayo unaiangalia kwenye maisha yako ambayo unaiona wewe ni jaribu, Mungu anakuambia fanya nini?
Furaha tupu.
Tafsiri nyingine Mungu anasema hivi, hakuna jaribu litakalokuja kutokea kwenye maisha yako litamtisha. Jipige pia kifua, sema hakuna jaribu linalopita linamtisha Mungu. Sema hakuna pito langu lolote linalomtisha Mungu. Sema kwa ujasiri, hakuna pito lolote ninalopita linalomtisha Mungu. Sema Mungu hayaogopi mapito yangu. Mungu hayaogopi mapito yangu.
Yes.
Watu wakidhania wanaweka weka mawe ili nipite kubaya, Mungu hatishiki na mapito yangu, maana anazijua njia za kutoa.
Amen. Yes.
Mahali pengine Daudi anasema njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yes. Amen.
Wakiniwekea mauti kwenye njia yangu, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yes. Amen.
Wakikutegeshea mauti kwenye biashara yako, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana.
Yes. Amen.
Na wacheka adui wa biashara yangu, na wacheka adui wa kazi yangu, na wacheka adui ya huduma yangu, kwa sababu hawajajua njia za kutoka mautini hawanazo wao, anazo Jehova Bwana.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen.
Namuona Bwana akikutoa.
Amen.
Oh my God. Kwenye kile kimeo pale ofisini walichokutengenezea, namuona Bwana akikutoa.
Yes. Yes. Amen.
Kwenye hilo zengo la biashara uliokutengenezea, namuona Bwana akikutoa.
Yes. Amen.
Weka mkono wako namna hii, sema njia anazo Jehova Bwana, sio wao.
Njia anazo Jehova Bwana, sio wao.
Njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Mahali pengine Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe. Aya. Anapolita bonde la mauti, maana yake it is scary, linaogopesha. Kwa sababu anasema sitaogopa, maana yake linaogopesha. I have every reason to fear. Nayo kila sababu ya kuogopa, nayo kila sababu ya kuwa na wasiwasi kwenye pita ninalopita. Lakini Daudi anatutia moyo, Daudi anatupa ufahamu, Daudi anatupa insight, Daudi anatupa revelation. Anasema tunapopitaga katika bonde la uvuli wa mauti, we may think we are alone. Even our enemies, hata adui zetu wanaweza wakahisi we are alone.
Yes.
Na tatizo la Mungu Bwana haonekanagi kwa macho, anajifichaga ndani ya watu. Kwa hiyo unaweza ukahisi kama yuko peke yake, kumbe Jehova kajificha, kajificha ndani ya kimbaumbau.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nawezekana nikaonekana mwembamba, ila Jehova akajificha ndani yangu.
Yes. Amen.
Nawezekana nikaonekana mnene, ila Jehova akajificha ndani yangu.
Yes. Amen.
Naweza nikawa na kipilipili kichwani, ila Bwana akajificha ndani yangu.
Yes. Amen.
Sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana. Siku moja wanafunzi wa Yesu walikamatwa, wakashikwa na Mafarisayo na walimu na makuhani wa Kiyahudi. Wakasema, ni kwa jina la nani na kwa nguvu za nani mnafanya mambo haya? Manake show mnazopiga sio za kawaida. Huwezi kumuuliza mtu ni kwa jina la nani na kwa nguvu ya nani Unayafanya haya kama haya wanayoyafanya ni ya kawaida. Na kutamkia kwa jina la Yesu, kagonge show, kapige matukio.
Amen. Amen. Amen.
Listen to me. Listen to me. Wanakufuatafuata kwa sababu wanakufuatilia. Give them a good show. Oh, pradosha talaba. Give them a good show.
Yes.
Give them a good show.
Amen.
Wanaposubiria unaanguka lini? Give them a good show. Show them another level. Show them another level.
Amen.
Show them another level.
Amen.
Wazungu wanasema if you can't fight them, join them. So give them the show until they join you.
Hallelujah.
Mnafanya mambo haya na vitu hivi kwa jina la nani? Na kwa nguvu ya nani? Wanawauliza. Maana yake ni kama wanawajua. Petro akasema ni kwa jina la yule Yesu ambaye nyinyi mlimsulubisha. Kwa jina lake ndio huyu kiwete ameinuka. Kiwete alinyanyukaje? Petro amemkuta yule jamaa amekaa pale tokea kuzaliwa kwake, amemweka kwenye mlango akiomba sadaka. Hata Yesu alikuwa akimpita, lakini Yesu mwenyewe akasema hii show sipigi mimi, this is junior level, atakuja kupiga Petro. Imagine yule kiwete kwenye mlango mzuri, Yesu wakati anahubiri nyakati zake pia alikuwepo. Si mnaelewa? Kule nyuma mnanisikia vizuri? Kumbe kuna mambo Mungu hata kuja kufanya kwenye familia yenu, anakuachia wewe.
Oh yes.
Yule kiwete alikuwa amekaa pale kwenye mlango wa mzuri miaka yote. Yesu anaingia hekaluni, anatoka. Anaingia hekaluni, anatoka. Anaingia hekaluni, anatoka. Ila ilipokuja kwenye Matendo ya Mitume, kile kile Yesu alichokipita, Petro akasema mimi nasepa nacho. Haleluya.
Amen.
Maombi ambayo mama yako aliomba miaka mingi, baba yako aliomba miaka mingi, ninakuombea kwa Mungu kwa jina la Yesu, ukateleze kwenye hilo eneo, ukapite kama unaokota pesa walioshindwa kutengeneza wazazi wako.
Yes. Amen. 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 Yes.
Mungu akakupe neema ya kutengeneza kama unaokota.
Amen.
Ninakutamkia baraka ya Bwana kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda kaweze kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema kaweze kwa jina la Yesu.
Amen.
Receive light in your darkness in the name of Jesus. Paka kule nyumbani nakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea mwangaza kwenye njia yako.
Pokea.
Sema amina kubwa.
Amen.
Kile nakwambia unaelewa anachohubiri Pastor Tony? Muulize unaelewa? Kuna wale watoto wa mjomba wako waliamini kwa sababu wewe umezaliwa kwenye familia ya kwenu na familia ya kwenu ni maskini, alafu baba yao ni tajiri kuliko baba yako wewe. Wakawa wanasoma shule nzuri, primary, sekondari na nini na nini. Ghafla ukatokea chuoni.
Hallelujah.
Ni mkono wa Mungu umenibeba, haikuwa rahisi mimi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Wangapi wana huo ushuhuda? Yaani kwamba akicheki matokeo yake ya form 2 kapita kwa kuotea otea, matokeo yake ya form 4 kapita kwa kuotea otea, ila saa hizi ana kagari kake.
Yes. Yes.
Life is not fair.
Yes.
Alafu aliyegonga division 1 bado anaamini Mungu barabarani.
Yes.
Haikuwa rahisi mimi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibe. Haikuwa rahisi mimi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu. Now, so wale watoto wa mjomba wako, weka mkono hivi na kusemesha wewe. Wale watoto wa mjomba wako sasa wakawa wanaamini kwa sababu wao wametoka kwenye familia bora na wewe umetoka kwenye familia ngumu. Wenyewe wakawa wanaamini watapeta kirahisi kwa sababu baba yao ana hela. Wewe mzee kiki mbigili mbigili, yani kwa sababu ya stress ya maisha nini kikiri, ghafla bin vu uko hapa. Alafu hapo ulipo wewe mwenyewe ukiambiwa utolee maelezo maisha yako, Yaani wewe mwenyewe ukiambiwa utolee mahesabu, kwa nini unapumua leo? Wewe mwenyewe unasema kabisa sijui. Nilitakiwa niwe nimekufa 2022. Kwa kile nilichopita mwaka juzi, pale nilikuwa naachia maisha yangu pale. Nilichopita mwaka jana, nilichopita, hey, today is November 2022.
Amen.
Na kama tunapeta, yani kama hatuoni 2023 tunaingia kwa wepesi.
Yes.
Mkono wa Bwana utakunyanyua.
Amen.
Ninaizuia ajali kwenye maisha yako.
Amen.
Mwisho huu wa mwaka utamaliza kwa amani.
Amen.
Hawatakuzika kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama umepanga kutoa watu kafara ofisini kwako, kama umepanga kutoa watu kafara kwenye hiyo kampuni yenu, kama umepanga watu kutolewa kafara kwenye nchi hii, ninakutenga wewe kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Nasema ukatengwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Ukatengwe kwa damu ya Yesu.
Amen.
Hata mashetani wenyewe wanaokuinda wakashangae, kapita pitaje huyu?
Yes. Yes. Amen. Amen.
Kapita pitaje huyu?
Amen.
Nasema wapigwe upofu.
Amen.
Nasema wapigwe upofu.
Amen.
Sema wanaonitafuta wapigwe upofu.
Wanaonitafuta pigo pofu.
Never take things for granted. Mwisho huu wa mwaka, si ibada ya Jumapili ijayo, tutakuwa na ibada maalum ya ulinzi wa mwisho wa mwaka. Don't miss it. Usikose. Na hatutafanyia hapa, tutafanyia kule Kasanga kwenye juu. Ngeukie ninakwambia Kasanga kumenoga. Unajua kuna namna ukituona tumenyamaza, unaweza ukahisi kama tumepigwa. Mtu wa Mungu, is a war strategy. Ni mikakati ya kivita. Hauanzi kutokea huku ukiwa uwanjani, unatokea huku unaenda pu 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 mpaka unafunga goli. Ili ufike golini, mpira hauendi hivi pi pi, unaanza hivi pa, alafu ta pa, goli liko kule, wa kule naye ta ta pa, wa kule naye. Kwa wewe unayetizama unaweza ukasema kama hao jamaa wanapoteza muda, kumbe watu wanatafuta goli.
Oh yes.
Siku akiliona Azizi Ki yuko wapi? Chwa! Watu wanapindua meza. Watu wanapindua meza. Na kutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Unapindua meza.
Amen.
Wanapodhania utapigwa, utapindua meza.
Amen.
Utapita kusikotarajiwa kupita.
Yes.
Nilikuwa na huyo hapa siku ile wakati mechi ya Yanga inacheza. Nilikwambiaje? Asubuhi nikamwambia unajua kwa nini Yanga anapindua meza? Mungu anataka kutukaririsha. Anataka kutusaidia Watanzania kwamba msikariri maisha. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanaitukana Yanga. Kuna namna watu wanatakiwa wajifunze kukutukana mwanzoni. Alafu sawa sio tarajia unakotokea na Mungu. Ghafla bin vu umeingia kwenye makundi wasiotakiwa kuingia.
Oh yes.
Nasema Mungu atakunyanyua.
Amen.
Nasema Mungu atakunyanyua.
Amen.
Sema Mungu ataninyanyua kinyume na matarajio yao.
Mungu ataninyanyua kinyume na matarajio yao.
Ongea maneno hayo, usemaze kimya, sema Mungu ataninyanyua.
Mungu ataninyanyua.
Mpaka kule nyumbani sema maneno hayo, Mungu ataninyanyua kinyume na matarajio yao.
Mungu ataninyanyua kinyume na matarajio yao.
Ingawa naonekana mnyonge saa hizi, yeye Bwana ndiye nguvu zangu.
Kana yeye Bwana ndiye nguvu.
Ni heri wanione mnyonge, lakini Bwana ndiye nguvu zangu.
Heri wanione mnyonge. Bwana ndiye nguvu zangu.
Mpaka kule nje mnaelewa ninachokisema. Sikariri. Mwenda na mja akaririwi njia zake. Hiyo ni mithali yangu, sio wahenga. Mwenda na nani? Mwenda na mja. Nyie mjue Kiswahili. Mwenda na mja hakaririwi njia zake. Andika hiyo mithali ya Pastor Tony. Hiyo haipo kwenye wahenga, haipo. Mwenda na mja hakaririwi njia zake. Mwenda na mja. Ndio maana kwenye maisha jifunze kuheshimu watu. Jifunze kuheshimu watu. Unajua Biblia, yani Biblia hata usio unaijua sana, yani ma story story tu iliyoko mle ndani peke yake Yanakufunza hekima ya maisha. Hamna kwenye Biblia mtu alianzia juu akaishia juu. Solomon alianzia juu akaishia chini. Baba yake alianzia chini akaishia juu. Na moja ya sababu kwa nini Solomon ameanguka kwenye maisha yake ni kwa sababu jamaa hakupigana vita hata moja. When you don't fight wars in life, you are likely to fail in life. Read your Bible very well. Solomon hakupigana vita hata hii. Angalia mwisho wake. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Kwa unavyoanza sisi hatutishiki na unavyoanza. Heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Hii nayo ni hekima. Nasema hii nayo ni hekima. Hii nayo ni hekima. Ndio maana anasema furahini mnapoingia kwenye majaribu magumu, furahini mapito yanapokuwa magumu, furahini. God is creating stamina. Anakutengenezea stamina. Leo mwanangu wewe ni single, you are a single lady, lakini unapopitia magumu kwa wa usingo wako huu, Mungu anakutengenezea stamina. When you become a mother, you become a mother with wisdom. Unapomwachilia mtoto wako mahekima ni kwa sababu umeokota okota kwenye mapito yako ya maisha. Lakini niambie, umezaliwa kwenye jumba la starehe, kwenye maisha yenye raha. It is war, sir. Uwezo wako wa kushinda vita ndio unaofanya kuwa an honorable king. Furahini unapoingia kwenye mapito. Ule wakati ni mgumu, ni mchungu, lakini deep in your heart keep the joy. Keep the joy, kwa sababu unajua kwamba sitakufa hapa. Sitakufa hapa. Hakuna jaribu lenye lengo la kumuua mtu. Hakuna. Hakuna. Listen to me, nyosha mkono wako juu namna hii. Acha mawazo wewe, naongea na wewe, nyosha mkono wako juu. Yaani kuna mwingine anaangalia nywele za mwenzie, yani anasema jamani huyu hizi nywele, acha ujinga. Nyosha mkono wako hivi. Paka kule nyumbani, nyosha mkono wako namna hii. Sema hakuna pito ninalopita kwenye maisha yangu litakaloniua. Hakuna. Hakuna. Furahini mnapoingia kwenye majaribu mbalimbali, furahini. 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 Every war, au niseme every battle won is a lesson. Kila vita uliyoishinda inakuachia hekima. Inakuachia hekima. Inakuachia hekima. Inakuachia hekima. Yakobo sura ya kwanza pale. Nasikia furaha ndani ya roho yangu. So tuna Jumapili ijayo is very special, very special. Usikose. Wale ambao hamfahamu Kasanga, mwisho wa ibada na mimi engineer pamoja na Mr. Mchau atawaelekeza namna ya kufika Kasanga kirahisi. Na kwa wale ambao Kasanga ni njia ya kuelekea Mzumbe. Yaani hata kama tusingekuwa tunataka kubaki hapa, tunatakiwa kuondoka. Wenye eneo wanataka eneo lao pia na hapa. Sasa tutafanyaje? Acha tuishi. Tusije tukakosa ya kuhadisia watoto wetu kwamba tulipoanzaga maisha tulifanya piu. Unajua kwa nini ukimdanganyaga mama yako wakati wewe ni mdogo alikuwa anajua? Kwa sababu unapopita wewe alipita mwenzako miaka 20 iliyopita. Kwambia dogo huwezi kunidanganya. Wewe hapo ulipo Viki, wewe hapo ulipo. Si ushamwibia mama yako vihela vili vitatu, ushapitia kwa jirani yako, ushakupeleka, yani ushakuchukua hela, mama yako akakutuma ukanunue nyanya, ukapita kwa jirani, bahati mbaya ikaanguka, ukawa hujui cha kufanya. Kwa hiyo ukaenda pale ukarudi nyumbani, aidha ukajichafua au ukaanguka ukajiumiza makusudi, ukamwambia mama, yani nimeanguka, nilivyoanguka wakaniokota, hela sijaiona. Mama anakucheki usoni, anakuambia kweli mwanangu Hivi ulipita na kwa fulani? Nilipita tayari. Mama anakuambia unakopita wewe nilipita miaka mingi sana. Haleluya. Maana mara nyingi wanaambiaga vijana, simcheke mzee akiwa anapita kwenye magumu yake. Unless labda kama hutauendea uzee. Kwa sababu anakopita mzee na wewe utapita. Kimcheka mzee hana meno, ni swala la muda tu. Zile nati huwa zinalegeaga huko. Tu siku yako inakuja. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwenye Biblia anasema hivi, jifunzeni kumuondokea mtu mzee. Yaani ukiona mzee anakuja, wewe ukiwa umekaa mahali, alafu unamuona mzee anakuja, unasimama, unampisha akae. Useme na huyu mzee na yuko slow sana bana. Wengine mko maofisini, mnafanya kazi na watu wazima.
Mama fulani yuko slow sana, usiseme hivyo. Ni swala la muda tu. Umri wake hujafika. Jifunze kuwavumilia wazee. Sio kila mzee ambaye yuko kwenye ofisi pale yupo kwa ajili ya kufanya zile kazi nyingi. Wale wazee wako pale kudondosha hekima mbili tatu. Kwa unaweza ukamtafuta wewe kama ni director, if you're a wise director like me, kwenye ofisi yako na unaona kabisa kuna mzee, kitengo kile kile ulichomweka yule mzee, mweke na kijana, ili kijana asaidie kukimbiza mambo. Alafu yule mzee pale anasaidia kudondosha nini? Hekima. Ana slow down vijana. Nchi ashiki kijana, nchi anashika mtu mzima. Imeandikwa kwenye Biblia. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wenye akili wote, wenye miradi mikubwa, wenye kazi kubwa, wenye project kubwa, wakishakuwa ni watu ni vijana na wanakimbizana na vitu, wanajiwekea wazee kama hao hapo. Umeona wale wazee? Kazi yao wale ni kuni slow down. Unaona? Kama dogo hapo napiga speed sana, punguza. Kama hujakanyaga gia nyingine, umeelewa? Surround yourself with wise people. Utamaliza salama. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, umejizungushia watu aina gani kwenye maisha yako? Aina ya watu uliojizungushia ndio inatueleza unamalizaje. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo. Nilikuwa nazungumzia kuhusu Kasanga, eh? So next week ibada yetu inafanyikia Kasanga. Kasanga ni ukiwa unatoka mjini kwenda Mzumbe, kutoka kwenye ile stand ya pale Mafiga. Ukiwa unaenda Mzumbe, huendi Mzumbe wala ufiki Mzumbe. Ukivuka tu kijidaraja, ukiwaambia madaladala nishushe Kokoto. Kanisa letu liko baada tu ya kijiji cha Kasanga pale pembeni. Na nafikiri wataweka utaratibu pia wa kuwasaidia kwa usafiri kwa wale ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata usafiri wao binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa wale ambao hampafahamu, usiondoke kwenye ibada hii ya leo, usiondoke hapa kabla hujaambiwa ni wapi. Amina. Hakikisha wanakuelekeza na unapajua. Useme hivi, hasa kule mbali madini umeambiwa na ukitaka juu. Moyo wako ndio unaoabudu. Umeelewa ninachokwambia? Umeelewa ninachokwambia? So make sure. Na sio mbali, it's just 5 kilometers from town. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanapafahamu? Kumbe karibia wote mnapafahamu. Ni kabla hujafika bwawa la Mindu. So sio mbali. Amen. Amina. So because ninatamani sana wote tuwepo kwa sababu tutakuwa na maombi maalum kabisa, protection kwa ajili ya mwisho wa mwaka. Kila mtu mwisho huu wa mwaka huwa anaenda kwa mganga wake. Sasa usisubiri mpaka mwezi wa 12 ufike, kwa sababu hujui kule mwezi wa 12 watamtaja nani wa kumuondoa kichwa. We don't protect ourselves in the time of war. We protect ourselves before the war. Hatujilindi wakati wa vita, tunajilinda kabla ya vita. Ndio maana Tanzania ni nchi ya amani, lakini ina majeshi, ina kambi za majeshi karibia kila mkoa. Hiyo najua tangu 78 sisi hatujapigana vita. Lakini hiyo haijaifanya serikali yetu iseme hivi, kuanzia leo tunafuta majeshi. Maana yake hamna kazi. Subutu. Unajua, kwa sababu hatuna kazi yote ya kufanya, kwa hiyo majeshi yote tunayafuta, hayana kazi. Mbinguni kwa Mungu mwenye uweza wote kuna majeshi yanaitwa majeshi ya malaika. Ya nini? Maana mkifanya masiara mbingu inapinduliwa kama kawaida. Na kama huamini muulize Mungu, atakwambia alikuwepo mwana huku mbinguni anaitwa joka, Ibilisi. Mpango wake ulikuwa ni kwamba kukalia kiti changu. Wadau wakamwahi. Mungu hakupigana na shetani. Mungu hakupigana na shetani. Kuna mwamba mmoja anaitwa Mikaeli na jeshi lake walimgonga yule joka na akaondoka. Sisubiri mpaka vitu vio vibaya ndio ujilinde. No, guide your life, guide around you, guide your environment, guide your children today. Today. Mimi watoto wangu wadogo nafanya maombi ya kuombea watoto kwa sababu watoto wako wadogo. Nasema kwa kweli mimi watoto wangu wadogo hakuna haja ya kufunga na kuomba kwa ajili yao. Subiri. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Humu ndani naongozaga maombi humu kwamba ombea ndoa yako. Hata kama uko single, omba. Hata kama hauolewi hivi karibuni au hauoi hivi karibuni, omba. Kwa sababu hujui ni saa ngapi changamoto inatokea. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, ujue nguvu zako ni chache. Sasa usisubiri siku ya taabu ifike ndio utafute nguvu. Nguvu unazitengeneza saa hizi kabla. Yesu aliwaonya wanafunzi wake akasema msitoke kabla zijaja nguvu. Maana yake it's so risky kuendea hatua yoyote ya maisha bila uhakika wa kwamba nina nguvu za Mungu.
Yes.
Nguvu za Mungu tunazipata kwenye kuomba na kwenye neno lake. Anasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. So the more we receive the word, the more we are empowered. Vile tunavyolipokea neno tunajazwa nguvu. Yale mafunuo unayoyasikia, yale ma wisdom unayoyasikia kwenye neno la Mungu ndio nguvu zenyewe.
Yes.
Hekima ya Mungu inapokuja kwako ndio nguvu yenyewe. Biblia inasema hivi, heri hekima kuliko silaha za vita. Hekima ni zaidi ya ghala la silaha la vita. Where do we get wisdom? From God.
Yes.
Kwa hekima tunashinda vita. Vita watu hawashindi kwa silaha. Vita watu wanashinda kwa wisdom. Kwa hekima watu wanashinda vita. Ndio maana vitani kuna wazee ambao hawana mitutu ya bunduki, hawashiki mitutu ya bunduki, wameshachoka, ni wazee kabisa, lakini wao ndio war planners, wanapanga vita zinapigwaje. Na leo hii nitakupa utangulizi wa aina ya maombi utakayoomba wiki ijayo na yakusaidie uyabebe. Na Mungu akikusaidia kabisa kuweza kufunga funga. Kuna watu wanaitwa washauri wa viti. Washauri wa viti. Hao ni wabaya kuliko waliokalia viti. Washauri wa viti ni wabaya kuliko waliokalia viti. Hao ndo wanapanga vita. Hao ndo wanamstadi adui na kumletea huyu mtu aliyekaa kwenye kiti. Adui anapigwaje? Alafu aliyekaa kwenye kiti anatoa tu amri. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akipata trouble yoyote, anawatafuta watu wanaitwa wenye hekima, wenye elimu. Why? Kwa sababu hao ndo wenye majibu. Si kama mnaelewa ninachokifundisha leo?
Yes.
Mnaelewa ninachokifundisha? Na mimi sasa ndio mshauri wako kwenye hicho kitu ulichokalia.
Amen.
Iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye kazi, kiti chochote.
Yes.
Kiti ni position, kiti ni nafasi uliokalia. Kwa lazima mimi ninawajibika kwa Mungu kukusaidia wewe watu wasikupindue kwenye hicho kiti. Nami ninakutamkia kwa jina la Yesu, hawatakupindua.
Amen. Amen.
Zaidi kitakachotokea, Mungu atakuongeza hatua.
Amen.
Hakikisha kwenye maisha yako you have a place where you draw wisdom. Na sehemu ya kwanza ambayo tunanyonya hekima ni kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na Mungu huku duniani ametengeneza mfumo ambao watoto wake watakula hekima. Mfumo huo ni neno lake, na akawaweka watu, akawapa vipawa ili walitafsiri neno lake, wewe uipate hekima.
Yes.
Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yakobo 1 mstari wa 2.
Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Sasa nani kusaidia hapo? Anasema kujaribiwa kwa imani yenu. Kujaribiwa kwa nini?
Imani yetu.
Sikusikii. Kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani yetu.
Kujaribiwa kwa nini?
Kwa imani yetu
Kujaribiwa kwa imani yenu kunafanya nini?
unaleta saburi.
Kwa hiyo actually hajaribiwi Rozi, inajaribiwa imani ya Rozi. Hajaribiwi John, inajaribiwa imani ya. Hajaribiwi Sofia, Inajaribiwa imani ya. Kwa nini? Kwa imani yote yanawezekana. So tukimwacha abaki na imani, atayaweza yote. Yote yapi? Maono yake. Yote yapi? Machangamoto yake. Yote yapi? Mandoto yake. So huyu ana ndoto, huyu ana maono, huyu ana mipango yake ya mwaka huo. Kitakachomfanya atimize ni ile imani. Kwa imani ndoto yoyote ulionayo inawezekana. Kwa imani idea yoyote ulionayo inawezekana. So ili asitimize ndoto yake, asitimize maono yake, what should we do? Hatuwezi kumnyang'anya kichwa, kichwa ndio kimeshawaza. Hatuwezi kumnyang'anya moyo, moyo umeshaona. Ila kuna kitu kimoja tunaweza kumnyang'anya, imani. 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 So narudia, hajaribiwi mtu, inajaribiwa imani yake. Mungu alikwambia kabisa huyu mwanaume ni wa kwako. Wengine mlisikia sauti, wengine mliona neno, wengine mlitamkiwa. Katikati ya huko kutamkiwa, then haujaribiwi wewe. Narudia tena, challenge inayotokea ndani ya ndoa inalijaribu ile imani ulioamini, kwa sababu ulichukua hatua ya kumuoa Mama Heaven Light kwa sababu ndani ya moyo wako uliamini she is mine, God has given me, beyond the reasonable doubt. Now when challenges happen with your wife, what happened is, kinachojaribiwa ni ile imani uliyokuwa nayo kwanza, ili umwekee Mungu mashaka. Ni wewe kweli uliniambia? Ni wewe kweli Mungu ulifanya? Ni kweli Mungu ulihusika? Huu haukuwa mkono wa Mungu. Then people doubt. Shetani hapigi vita ili wewe uwe mzinzi. Never. Shetani hapigi vita ili wewe uwe muongo. Never. Hiyo sio vita ya shetani. Uzinzi ni tamaa ya mwili tu ya mtu. Sijui uongo ni pressure tu, uofu za mtu. Lakini real war ya shetani, vita halisi ya shetani is to destroy your faith ili uanze kumquestion Mungu. Oh God. Genesis chapter number 1. Mungu anaumba ulimwengu na anawaumba wanadamu. Baada ya kuwaumba wanadamu, Genesis chapter number 3, here comes a snake. Anauliza, je, Mungu amesema msile matunda haya ya bustani? What is that? We are bringing it to a place of questioning God. Neno la Mungu halidautiwi. Biblia inasema hivi, tusipomwamini yeye tunamfanya yeye kuwa muongo. Na ni heri umwambie Mungu ni mjinga, lakini usimwambie Mungu ni muongo. Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali anasema hivi, je, mimi ni mwanadamu hata niseme uongo? Mahali pengine anasema hivi, mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Maana yake vitu ambavyo Mungu ameapa kwamba haji kufanya ni kuongea uongo. Kwa hiyo anaposema mimi si mwanadamu hata niseme uongo, maana yake ni kwamba kila mwanadamu ana uongo ndani yake. Na ni Mungu peke yake ndio anasema mimi si mtu hata nijute, si mwanadamu hata niseme uongo. Maana yake iko ndani ya wanadamu kuongea uongo kwa sababu mbalimbali. Wengine wana hofu, wengine wana uoga, wengine wanaogopa maisha, wengine hivi. Kuna namna tu you will speak some lie. Lakini Mungu anasema hivi, I don't have to, mimi sina kujuta, mimi sina kuongea uongo. Nikisema neno hata kama ni kwa hasara yangu. Kuna mwimbaji mmoja aliimba anasema hivi, Mungu umeapa hujuti, hata kama umeapa kwa hasara yako hujuti. Kuna mahali Mungu alitaka kujuta alipowatoa wana wa Israeli kutoka Misri kuwapeleka nchi yao ya ahadi. Njiani wakamkorofisha. Mungu akamwambia Musa, nataka kuwaua wote, wamenikosea sana, wametengeneza ndama. Imagine wajamaa walitengeneza ndama ya dhahabu, dhahabu ambazo Mungu ndo aliwapa. Remember your Bible nasema Mungu aliwaambia kwamba mtaenda kuchukua vitu kutoka kwa Misri freely. Mungu ndo kawawezesha kuchukua vitu.
Na alipowawezesha kuchukua vitu, wakaenda wakatengeneza ndama, alafu akasema hivi, huyo ndama ndio Mungu aliyetutoa. What a mess. What a painful situation. Mungu akasema, I will kill them all. Musa akamweka Mungu kwenye kona. When you know God, when you know God, ukimjua Mungu unaweza kuyabadilisha mawazo yake saa yoyote.
Yes. Amen.
Akambana Mungu kwenye kona akasema hivi, ukiwaua hawa, what a pastor. Look at this man of God, he's pleading for his people. Anasema na hapo kumbuka Mungu amemwambia hivi, hawa na waua, alafu naanzisha kizazi na wewe. Mimi naweza. Mimi naweza. Mbona hao wote hawa milioni 6 nimewazalisha kwa mtu mmoja anaitwa Yakobo? Mimi naweza. Na waua wote hawa Musa mapema. Mungu anamwambia Musa, no sir. Ukiwaua hawa mataifa wakisikia, aba. Mataifa wakisikia watasema alishindwa kuwafikisha nchi ya ahadi, ndio maana aliwaua. Mungu akasema, man, you got me. What a prayer.
Yes.
Bwana, hata katika siku yangu ya udhaifu na uchovu, siruhusu mauti nipate, wasije wakasema umeshindwa kuifikisha ndoto yangu.
Yes.
Sema, Bwana, hata katika siku yangu ya kutindikiwa, hata katika siku yangu ya kukosea sana, siruhusu mauti nipate, wasije wakasema haukuwa pamoja na mimi, umeshindwa kuniokoa.
Eh Bwana, hata katika siku yangu ya hata katika siku yangu siruhusu wasije wakasema haukuwa pamoja nami, umeshindwa kuniokoa.
Naanza safari, naenda Dar, nafika salama, si kwa sababu sikuwahi kumuudhi Mungu, ila ni kwa sababu wasije wakasema Mungu hakuwa pamoja naye.
Oh yes.
So Mungu atanilinda sio kwa sababu tu nimemfurahisha, ila ni kwa sababu ni mwaminifu kwenye kile alichokisema, ni mwaminifu kwenye ahadi zake.
Amen. Yes.
Mjini hapa hela halisi ni ahadi ya Mungu.
Amen.
The money that cannot fail, the word of God in your hand.
Yes. Amen.
Pesa isiyoweza kuisha, investment isiyoweza kuchuja. Always appreciative. Oh my God. I feel like I'm talking to myself. Labda ngoja niongee na watazamaji wa ST Bongo. Listen to me. Kuna nyakati ambazo wanadamu wako una overpower nia ya moyo wako. Hata huo wakati you don't feel God, umsikii Mungu, umfeel Mungu, make sure in your life you have the word. Neno ambalo utambana nalo Mungu kwamba Mungu ijulikane ya kwamba uko na mimi, you are true to what you said. Wewe ni halisi kwenye ulichokisema, na hilo ulilolisema halidondoki. Biblia inasema hivi, halianguki bure mpaka limetimiza. Ninakutamkia kwa jina la Yesu, iwe ni ahadi ambayo Mungu alikuambia kwa ndoto au kwa maono au kwa kusikiliza ibada kama hii kanisani, alafu ukajua kabisa hili neno Mungu kaniambia mimi, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu halitadondoka mpaka limetimia. Nasema halitadondoka mpaka limetimia. Nasema halitaondoka mpaka limetimia. Anasema hakuna neno linalotoka na kunirudia mimi bure, li lazima litimize. Kama alikwambia atakuponya, atakuponya kwanza. Ndio kama muda wako wa kufa ufike. Haujanielewa? Nasema hivi, haujanielewa. Mungu wakati mwingine atalazimikisha kukuponya kwanza, ili watu wasije wakasema alikufa kwa ugonjwa ambao Mungu alishindwa kumponya. Unapona kwanza, ukimaliza kupona ndio unaaga watoto wako. Jamani, mimi ni mzima, naendelea vizuri, afya ni tele, sasa nataka kulala kwa amani. Sema nakataa kifo cha ghafla. Please, maneno yanaumba. Usipuuze haya mambo. Because sio kila anayekufa anaenda mbinguni mbingu inafurahi. Never. Never. Kuna ndoto nyingi hazijatimizwa. Fikiri watu wote waliokufa wakiwa vijana, Ndoto ngapi hazijatimizwa? How many service they could save? Sema kwa jina la Yesu. Nakataa kifo cha mapema.
Kifo cha mapema.
Nakataa kifo cha bahati mbaya.
Kataa kifo cha
Nakataa ukilema.
kataa ukilema.
Nakataa maneno ya mauti maishani mwangu.
Nakataa maneno ya mauti maishani mwangu.
Sema kila maneno yanayonenwa kuyazunguka maisha yangu kwa jina la Yesu, yasiyofaa, yenye mitego ndani yake, yenye ubaya ndani yake, sema nafuta kwa jina la Yesu.
Kila maneno yanayonenwa kuka maisha yangu kwa jina la Yesu, yasiyofaa, ni mitego ndani yake, yenye ubaya ndani yake, futa kwa jina la Yesu.
Sema nafuta kwa jina la Yesu.
Futa
Sema maneno ya kule nyumbani, sema nafuta kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kila maneno niliyonenewa na watu wazima kuliko mimi na wadogo kuliko mimi wanaonizunguka, maneno yoyote yenye mitego ndani yake nayafuta kwa damu ya Yesu, nayafuta kwa jina la Yesu.
Kila maneno niliyonena na watu wazima kuliko na wadogo kuliko mimi wanaonizunguka, maneno yoyote yenye mitego ndani yake, futa kwa damu ya Yesu, futa kwa jina la Yesu.
Sitaangukia kwenye maneno yao, bali neno la Bwana ndiyo njia yangu.
Sitaangukia kwenye maneno yao, bali neno la Bwana ndiyo njia yangu.
Now watch this. Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana, lakini Bwana anatuongoza kwenye hizi hatua kwa neno lake. Kwa neno lake. Yesu Kristo anaitwa mimi. Yesu Kristo anasema hivi, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Lakini Yesu huyo huyo ndiye neno. Kwa hiyo neno ni nini? Ni njia. Ni njia. Lakini neno lile pia linasema uwatakase kwa ile kweli na neno lako ndio kweli. Kwa mimi ndimi njia na kweli na uzima. Ndani yake neno ndimo ulimo uzima. Alright? Kwa hiyo neno ni njia, neno ni kweli, neno ni uzima. Kwa hiyo maneno ya mtu yanaweza kukutengenezea wewe njia. Hujaelewa? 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 Kama maofisini mwetu tu, akitokea mtu mmoja tu akamconvince bosi kwa namna fulani, na bosi alikuwa na mpango wa kukupa cheo fulani, akamshawishi ili usipate kile cheo. Je, nyinyi hamjasikia kwamba kuna watu wanazuiliwa maofisini kwa sababu kuna mtu ameongea neno lisilofaa? Oi. Mpo? People can speak words ambazo zikakutoa kwenye kusudi ulilotakiwa kuwekwa. You are supposed to be promoted, but somebody, some guy ambaye ana influence ndani ya moyo wa mkuu mwenye kusaini amekupotosha njia. Maana yake nini? Njia unayoishukia, njia unayoiendea, ofisi uliokaa, sio kwa sababu Mungu amepanga, ila kwa sababu kuna Hamida Pwalai yuko ndani ya ofisi, rafiki yake mkurugenzi, wameforce mambo, umekaa kwenye ofisi. Sio kila mtu aliyekaa kwenye ofisi ametaka kukaa kwenye hiyo ofisi. Na mimi niko hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Amen. Yes.
Ofisi yoyote waliokukalisha kwa hila, kwa jina la Yesu nasema tunakutoa hapo.
Yes. Yes. Amen.
Hey, wacha niongee na watazamaji wangu. Natamka kwa jina la Yesu, ofisi yoyote waliokukalisha kwa hila, kwa jina la Yesu tunakutoa hapo kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen. Amen.
Ukakae Mungu alipokusudia.
Amen.
Sio kila mtu amekaa kwenye ofisi kwa sababu ameitaka. Wengine ni conspiracy za watu. Hallelujah. Hallelujah. Ni rahisi kusema hivi, ni mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu kama kuna agenda. Ni mpango wa Mungu kama kuna agenda ya Mungu. Fikiri Yusufu anaenda gerezani kwa maamuzi ya watu. Kama kusingekuwa na ajenda ya Mungu, Yusufu angetoka gerezani? Niwahi kueleza siku moja habari za mtu mmoja anaitwa Joshua na Wagibeoni. Biblia inasema kwa kuwa Joshua hakulisikiliza shauri la Bwana, Wagibeoni wakamdanganya. Kwa hiyo kuna kipande cha ardhi ndani ya Israel ambacho hawakukichukua, sio kwa sababu walishindwa vita, ila kwa sababu wajamaa hawakusikiliza shauri la Bwana, wakapotoshwa na Wagibeoni. Mpaka leo hii ile ardhi sio ya Waisraeli, na I bet ndio watu wanaowasumbua mpaka leo. Do you know it's never clear mpaka kati ya Wapalestina na Waisraeli, it's never clear. Ndio maana katikati ya jiji ya Jerusalem pale pale katikati kuna msikiti.
Na pale pale kulikuwa na hekalu la Solomon. Why? Because they all say this is our land. But because of one mistake of one guy called Joshua. Imagine all the loss. Kwa sababu ya mtu mmoja ambaye hakusikiliza njia ya Mungu kutoka kwenye neno. Wewe hautapotea.
Amen.
Jipige piga kifua kwa sauti, sema wewe sitapotea mimi.
Mimi sitapotea.
Sema mimi sitapotea.
Mimi sitapotea.
Sitaingia kwenye maneno yao.
Sitaingia kwenye maneno yao.
Sema kila maneno yaliyotengenezwa kama njia ili nipite humo, kila mchoro wa uovu uliochorwa kama maneno, kwa jina la Yesu sitapita humo.
Kila maneno yaliyotengenezwa kama njia ili nipite huko. Kila mchoro wa uovu uliochorwa kama maneno, kwa jina la Yesu sitapita huko.
Waliochora wataingia wao wenyewe.
Waliochora wataingia wao wenyewe.
Sema kwa jina la Yesu, kila mchoro waliouchora
Kwa jina la Yesu. Kila mchoro waliochora
kinyume na mimi, kutoka kwenye madhabahu hii ya uzima, ninatamka ya kuwa mchoro huo wataingia wao na watoto wao kwa jina la Yesu.
kinyume na mimi, kutoka kwenye madhabahu hii ya uzima, natamka ya kuwa mchoro huo wataingia wao na watoto wao kwa jina la Yesu.
Sita saini chochote ambacho ni mtego utakaonifukuzisha kazi.
Sita saini chochote ambacho ni mtego utakao nifukuzisha kazi.
Sitatoa maagizo yoyote ambayo ni mtego.
Sitatoa maagizo yote ambayo ni mtego.
Mjasikia watu nyinyi maofisini ambao hawajaiba hela yoyote lakini wamekuwa demoted. I know people walikuwa wanafanya kazi bank. The man was a branch manager. He has never stole from anybody. Ananiambia, pastor, ningekuwa nimeiba mimi ni mtumishi wa Mungu ningekwambia wewe. Pastor, nilisign check ambayo sikuipitia. Demotion mpaka leo hajawahi kunyanyuka tena. Signing something. Kumbe watu wameplan, wamekula hela. And funny thing is, aliyowasainia bado wako ofisini. Benki wanasema wewe ndo mkubwa. Unajiuliza swali, huyu baba amekosa nini? Hakusikia, hakuonywa. La, kama alionywa hakuwa sensitive enough kusikia. Okay, pastor, je, kama sina uwezo wa kusikia nafanyeje? Itengeneze njia yako saa hii kabla haijaja siku iliyo mbaya. Biblia inasema mkumbuke muumba wako. Nijibu, mkumbuke muumba. Nimesema mnahubiri na nani? Haya, mkumbuke muumba wako kabla hazijaja.
Siku za ujana wako.
Kwa hiyo siku zinakuja. Zinakuja, msema kabla hazijaja. Neno kabla hazijaja maana yake ziko njiani, ila saa hizi hazijaja. Na anaposema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, hazungumzii ujana kama mwili. Kiingereza ametumia neno prime time. Maana yake muda ambao una nafasi, muda ambao uko fresh, muda ambao mambo sio mengi. Mkumbuke muumba wako. Kwa hiyo nafanyeje? Baba, katika jina la Yesu, nazikamata siku zangu. Hiyo Jumapili ijayo hiyo sasa Baba, nazikamata siku zangu za mwaka 2023 kwa jina la Yesu. Vitu vifuatavyo usije ukamisi: ibada ya Jumapili ijayo na mkesha wa mwaka mpya.
Oh yes.
Mkesha wa mwaka mpya hata nikwambia nafanyia mbinguni, njoo. There is a word for you.
Amen.
Sio kila mtu anausubiria mwaka 2023, wengine tushaanza kuishi. Katika jina la Yesu. I'm giving you practicality of life, eh?
Hallelujah.
Mwingine anasema hivi, pastor, yani kila nikijisikia kuomba napata, yani nachoka, yani siwezi kuomba maombi ya muda mrefu. Huna agenda. Huna agenda. When you lack agenda, you will fail to pray. Kama una agenda. See, I normally tell my wife this way. Namwambiaga hivi, light watu wangelijua maono ya maisha yao yalivyo makubwa au mipango ya Mungu juu yao ilivyo mikubwa, they could pray more now. Niwaambie kitu. Niwaambie kitu.
Yes.
Inawezekana kwenye maisha yangu sikuwahi kuwaza kumiliki ndege. Na nisikia ninachokisema?
Yes.
Nisikize vizuri kwa makini, kwa unyenyekevu wote naongea haya maneno. Lakini ndani ya moyo wangu naona kabisa Siwezi kwenda kila mahali na gari. Siwezi. Na sio majivuno. Hapana. Fikiri jana mpaka jana saa 4. Tumetoka Mbeya saa ngapi?
Kutoka saa 4 kamili.
Jana mpaka saa 4 usiku, jana Jumamosi niko Mbeya. How do I get my na kujaje Morogoro ili niwe live kwenye ibada, ili watu wa Mungu wanaonitazama kwa njia ya television wasikose ibada? Ni rahisi kusema hivi, anaweza kusimama mtu yeyote. No, we define graces. Tunatofautiana neema na tunatofautiana maagizo. Kwa hiyo you don't just shift a button to a person. Umwambie tu mtu, bwana leo siwezi kuja. No. I don't do that. Sifanyi hivyo mimi. I don't do it that way. I listen. Ziko siku ambazo niko Morogoro nimekaa hapa na anahubiri mtu mwingine because nimeambiwa. Kwa sababu maneno haya kwangu mimi nimeona, mimi nimewahi kuonyeshwa maono na Mungu, neno la Mungu linavyookoaga watu. Nimeona vision. Kwa nikiwa nahubiri, mnavyonaga nahubiri kwa uchungu, kwa nguvu. It's because I've seen the power of the word. Na vile ambavyo mtu akilikosa neno anavyoweza kugaramika. Imagine Zaburi anasema Mungu hulituma neno nalo huwaponya nalo huwatoa katika maangamizo yao. Now imagine how many people wamekosa kuishi kwa sababu tu there is a certain man of God hakuhubiri neno fulani. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Waza hivi, wana wa Israeli wasimpate Musa, wangekuwa utumwani mpaka leo. Unaweza ukasema Mungu angenyanyua mtu yoyote. It's not that easy. Kwa sababu wakati Musa anazaliwa ilitoka amri kwa Farao kwamba watoto wa kiume wa Kiyahudi wote wauawe. So you can bet mtoto wa kiume pekee aliyebaki aliyekuwa amezaliwa kipindi cha Musa alikuwa ni Musa pekee yake. Kwa sababu gani? Neno halikuja kwa Musa akiwa anachunga kondoo. Neno lilikuja kwa Musa akiwa ameingia tumboni mwa mama yake. Jesus anamwambia Yeremia, tangu ukiwa tumboni mwa mama yako nalikutakasa, nalikutenga, nalikuweka wewe uwe nabii wa kimataifa. Kwa hiyo hatupewi utumishi tukishaingia mtaani, tunatengewa tumboni.
Oh yes.
Wakati baba na mama wanakutana kimwili, sperm inaingia tumboni kwa baba, kwa mama, na tumbo la mama linapokea sperm ya baba, inaunga yai. Wakati wao wanajua ni mapenzi yao binafsi. Anasema vilivyozaliwa si kwa damu wala kwa mwili, bali kwa mapenzi yake Mungu. Kwa hiyo kilichoingia tumboni si cha mwilini. Hili ni neno lililovaa mwili.
Amen.
So mama yake Musa mimba inatokea namna hii. Anajua amebeba mtoto. Kumbe Mungu anamfuatilia Musa. Mungu anamfuatilia Musa. Mungu anamfuatilia Musa. Nisikilize nikwambie, wewe hujazaliwa bahati mbaya.
Amen.
Sema kuna andiko nimekuja kutimiza.
Kuna andiko nimekuja kutimiza.
Sema kuna neno nimekuja kutimiza. Sema basi.
Kuna neno nimekuja kutimiza.
Sema kwa ujasiri, kuna neno nimekuja kutimiza.
Kuna neno nimekuja kutimiza.
Sema paka kule nyumbani, kuna neno nimekuja kutimiza.
Kuna neno nimekuja kutimiza.
Sema nilipoungwa tumboni mwa mama yangu, Mungu alikuwa na ajenda.
Paunga tumboni mwa mama yangu, Mungu alikuwa na ajenda.
Sema e Bwana, nisife mpaka ajenda yako imetimia.
Eh Bwana, nisife mpaka ajenda yako imetimia.
Sema nakataa kufa, nakataa kuuawa kabla ajenda yako kutimia.
Nakataa kufa, nakataa kuuawa kabla ajenda yako kutimia.
Mama yake Musa, wakati tumbo la Musa, tumbo lake linakuwa kubwa, mtoto yuko ndani, linatoka tangazo ili ujue kwamba hivi vitu vinatengenezewa rohoni. Farao aliamkaamkaje? Kwa nini ule uwe wakati? Biblia inasema, unajua hakuna kiti kinachokaa bila kulindwa na nguvu ya kiroho, iwe ni ya kipepo au ni ya kimungu. Hakuna, hakuna, hakuna. Hata rais wenu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa achague, analindwa na nguvu za Mungu au nguvu nyingine. Hakuna. Hamna kiti kinachokaa kinajilinda chenyewe, hamna.
Either analinda Mungu au inalinda mizimu. You choose. So wakati Farao yuko kwenye kiti, mizimu inamwambia watu hawa ni wengi kuliko sisi, na watu hawa wana nguvu kuliko sisi, basi na tuwatende kwa akili. Tuwatende kwa nini? Sio hata kiroho. Wakati wewe uko busy kiroho, watu wanapanga kukutenda kwa akili. Be smart. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Akili zao haziwezi kuzidi akili za Mungu.
Akili zao haziwezi kuzidi akili za Mungu.
Sema Mungu amewaona watakapoishia.
Mungu anaona,
Aya, sema amewaona watakapoishia.
amewaona,
Analijua hitimisho lao, anajua mwisho wao.
anajua.
Sema kwa jina la Yesu, kikao chochote kilichokaa kwa siri ili wanitende kwa akili, akili yao, akili yao ndio upumbavu wa Mungu.
Kwa jina la Yesu, kikao chochote kilichokaa ili wanitende kwa akili, akili yao, akili yao ndio upumbavu, geuzwa kuwa wapumbavu, ingia kwenye shimo kwa jina la Yesu.
Watageuzwa kuwa wapumbavu, wataingia kwenye shimo walilochimba kwa jina la Yesu. Hai. Haya. Haya. Haya.
Yes.
Sijajua namuokoa nani mchana huu wa leo, lakini nasema kikao chochote kilichofanyika kwa siri ili kukusumbua pale ofisini, ili kukuharibia kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Amen.
Nasema upumbavu wao waliotengeneza, wataingia wao na watoto wao, wao na waume zao, wao na wake zao, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema kwa sauti kubwa, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Sema kwa imani maneno hayo, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, maana jicho la Bwana.
Sema kwa imani maneno hayo, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, maana jicho la Bwana.
Sema tena, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, maana jicho la Bwana.
Sema tena, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, jicho la Bwana linanitizama.
Sema niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, na jicho la Bwana linanitizama.
Sema kwa sauti yako yote, niko salama, maana jicho la Bwana linanitizama.
Niko salama, maana jicho la Bwana limenitizama.
Naomba tumuulize Mungu maswali ya kumkera. Muulize Mungu, kwani we kipofu? Kwani we huwaoni? Kwani Mungu huwaoni? Upumbavu ni nini? Upumbavu ni nini? Upumbavu huko kwenye Biblia umeandikwa, unasema hivi, mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna.
Mungu
Kwa hiyo upumbavu ni nini? Upumbavu ni kusema moyoni mwako hakuna. Haya, mpumbavu ni nani? Jibu,
aliyesema moyoni mwake,
toa sauti.
mtu aliyesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Upumbavu ni nini?
Ni mtu aliyesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Mpumbavu ni nani?
Ni mtu aliyesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Upumbavu ni nini? Ni kitendo cha kusema moyoni mwako kwamba hakuna.
Mungu
Kwa hiyo upumbavu ni nini?
hakuna Mungu.
Mpumbavu ni nani?
Ni mtu anayesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Imeandikwa, haijaandikwa?
Imeandikwa.
Mtu yoyote ambaye anajua kabisa wewe unasali, unamwamini Mungu, na bado anapanga mipango kwa siri nyuma, ni nani?
Yes. Mpumbavu. Ni mpumbavu.
Ni nani?
Ni mpumbavu.
Ni nani?
Ni mpumbavu.
Kwa nini ni mpumbavu? Weka.
Kwa sababu amesema moyoni mwake hakuna Mungu.
Amesemaje hakuna Mungu? Anaamini ninapopanga mipango kinyume na nani tena jina lako? Ninapopanga mipango kinyume na Grace, hamna anayeniona. Mpumbavu anasema hamna Mungu mbinguni anayemteteaga Grace. Kwa hiyo nikipanga kumuua, mpumbavu moyoni mwake anasema nitamfanikiwa tu, nitafanikiwa. Maana hajui kama yuko Mungu mbinguni, anaona kwa siri.
Amen.
Wakati Grace haoni, Jehova anaona.
Yes.
Wakati Dionisi haoni, Jehova anaona.
Yes. Amen.
Anaiona mipango yao, anakiona kikao chao, ajenda za vikao vyao anazo.
Yes. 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 Yes.
Ndio maana akasema yamkini watakusanyana, ila sio kwa shauri langu.
Amen. Yes. Amen.
Wakikusanyika wataanguka, sio hawatatawanyika.
Yes. Yes. Yes.
Hawa wataanguka.
Amen.
I see the falling of your enemy.
Amen.
I see the falling of your enemy.
Amen.
Sema wanaangushwa kwa jina la Yesu.
Wanaangushwa kwa jina la Yesu.
They have messed with the wrong one this time.
Hallelujah.
Nasema hivi, this time they have messed with the wrong one.
Yes.
Hawajui kwamba yuko jicho lake likikutizama.
Yes. Amen.
Jicho lake likikutizama. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate.
Usiende kushoto wala kulia.
Usiende kushoto wala kulia.
Wala kulia.
Halafu nitakushauri, jicho langu likikutizama. Mimi nashauriwa na Bwana na jicho lake litanitizama. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate. Usigeuke kwenda mkono wa kulia wala kushoto. Sema Mungu, nielekeze mimi kwa namna ile nitakayoelewa.
Mungu, nielekeze mimi kwa namna ile nitakayoelewa.
Yaani wewe kama unaelewaga jicho likicheza ndo unaelewa, Mungu atumie jicho. Kama vinyoleo vikikusisimka ndo unaelewa, Mungu atumie vinyoleo.
Amen.
Mgeukeni na nakwambia usikariri, kila mtu ana staili yake ya kumsikia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wengine huwa mkinywa maji mkipaliwa ndo mmepewa maelekezo, akupe kwa staili yako.
Amen.
Nasema akupe kwa staili yako.
Amen.
Sema Bwana, nisaidie kwa staili yangu.
Ee Bwana, nisaidie kwa staili yangu.
Sema nisaidie kwa staili yangu niweze kukuelewa.
Nisaidie kwa staili yangu niweze kukuelewa.
Kwangu mimi Levina, Mungu sio object ya kuwekwa mahali ili kuinamia kuinukia. Kwangu mimi Mungu ni maisha. I am real with him. To me God is not an object. To me God is life.
Amen.
Is a lifestyle. Is a lifestyle. So I had nothing to him. I hide nothing to him. To me I go to him really. Naenda kwake yeye na moyo wangu uko wazi kwake. Kuna mwimbaji mmoja akaimba, moyo wangu kwako, moyo wangu kwako, nakupenda kuliko chochote, nakupenda sana, nakupenda sana, Bwana Yesu, nakupenda. My heart is open to him. Yaani mimi sifanyi zile ibada za mzugo kwamba Bwana ndiye tumekuja mbele zako. Mungu leo nimezingua, nisaidie.
Amen.
Nitoe hapa, nisaidie. Realistic with him.
Amen.
That's why some of us, you will wait for a long time to see us falling. Kwa sababu sisi ndio wale.
Tunaosaidiwa na Bwana.
Sisi ndio wale
Tunaosaidiwa na Bwana.
ambao tukianguka mara saba.
Tunainuka tena.
Yuda anasema yeye mwenye uwezo wa kutulinda tusijikwae. Yeah. Sio swala la kuanguka, kujikwaa. Yaani swala la kujikwaa, hatutajikwaa kwenye maneno, hatutajikwaa kwenye matendo.
Yes.
Wakati watu wanakusikilizia wanasema ngoja tumsikilizie hapa ajikwae, tumsikilizie ajikwae hapa. Akijikwaa tu hapa tumemfukuza kazi. Watasubiri sana.
Amen.
Nasema Mungu atakulinda.
Amen.
Nasema Mungu atakulinda.
Amen.
Kama wanakusubiria usafiri safari fulani ili wakutegee mtego wa ajali, nasema wamechelewa sana.
Yes. Yes. Amen.
Maana Bwana amefika kabla hawajafika.
Yes.
Bwana amefika kabla hawajafika.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu, nimelindwa.
Jina la Yesu. Nimelindwa.
Toa sauti yako yote paka mapepo asikie. Sema kwa jina la Yesu, nimelindwa.
Jina la Yesu. Nimelindwa.
You are safe in the name of Jesus.
Amen.
Nasema umelindwa kwa jina la Yesu.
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 Amen.
Nasema uko salama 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 kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema moyo wangu umejaa furaha hata katikati ya majaribu, maana imeandikwa tufurahi tunapoingia majaribuni, kwa kuwa Bwana anajua hata katika lile jaribu anafanyaga mlango wa kutokea.
Moyo wangu umejaa furaha hata katikati ya majaribu, maana imeandikwa, tufurahi tunapoingia majaribuni, kwa kuwa Bwana anajua hata katika hilo jaribu anafanyaga mlango.
Sema kwa jina la Yesu, nauona mlango wa kutokea kwenye jaribu langu, nauona mlango wa kutokea Niwaone watu wakimaanisha kwenye jaribu langu na uona mlango wa kutokea kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kuona mlango kwenye jaribu, Kwenye jaribu lako kuna mlango wa kutoka kwa jina la Yesu.
Kwenye jambo langu naona mlango wa kutokea.
Kwenye jambo kuna mlango wa kutokea.
Kwenye changamoto yangu naona mlango wa kutokea, na natoka salama, natoka salama katikati ya moto, katikati ya jaribu la moto.
Kwenye changamoto kuna mlango wa kutokea. Natoka salama, natoka salama katikati ya moto, katikati ya jaribu la moto.
Shadrach, Meshach na Abednego walitolewa salama, mlango ulionekana na walitoka bila kuungua kwa jina la Yesu.
Shadraka, Meshaki na Abednego walitolewa salama, mlango ulionekana, walitoka bila kwa jina la Yesu.
Katikati ya changamoto hii natoka bila madhara, natoka bila madhara, natoka bila hasara, natoka bila hasara, natoka bila hasara kwa jina la Yesu.
Katikati ya changamoto hii toka bila madhara, toka bila madhara, toka bila hasara, toka bila hasara, toka bila hasara kwa jina la Yesu.
Kwenye changamoto hii natoka bila hasara.
Kwenye changamoto hii toka bila hasara.
Leo nimepokea hekima, hekima kutoka kwa Bwana ya kwamba yeye Mungu anao mlango wa kutokea.
Nimepokea hekima ya kutoka kwa Bwana kwamba yeye Mungu anao mlango wa kutokea.
Neno lako linasema Bwana, kujaribiwa kwa imani yetu kunatengeneza saburi, ili ile saburi itufanye kuwa wakamilifu katika utimilifu wote.
Lako nasema Bwana, kujaribiwa kwa imani yetu tunatengeneza saburi, ile saburi tufanye kuwa wakamilifu katika utimilifu wote.
Nakataa madhaifu, napokea kukamilishwa mahali popote kwenye maisha yangu nilipopungua, kwa jina la Yesu napokea kukamilishwa.
Nakataa madhaifu, napokea mahali popote kwenye maisha yangu nilipopungua, kwa jina la Yesu napokea kukamilishwa.
Majaribu haya yatumike kutengeneza stamina kwenye maisha yangu.
Majaribu haya yafunike kutengeneza stamina kwenye maisha yangu, hayajaja kuua.
Hayajaja kuniua. Sitakufa, sitakufa.
Sitakufa, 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 sitakufa.
Sema maneno hayo, sitakufa, sitakufa. Nakataa kwa jina la Yesu kuangukia hapo walipotegemea nitaangukia.
Nakataa kwa jina la Yesu kuangukia tegemea nitaangukia, kwa mkono wa Bwana nitapona.
Kwa mkono wa Bwana nitapona. Wewe uliyemlinda Musa akiwa hajijui, akiwa yuko peke yake ndani ya kisafina, Bwana ulimfuatilia, ulihakikisha hazami ndani ya maji, ulihakikisha mafarao hawamuui kwa jina la Yesu.
Wewe mliyelinda Musa akiwa jijini, akiwa yuko peke yake ndani ya kisafina, Bwana ulimfuatilia, ulihakikisha zami ndani ya ulihakikisha mafarao kwa jina la Yesu.
Wewe Mungu mwenye ulinzi wa viumbe visivyojiweza, niko na mimi hapa nisiyejiweza kwa namna ya kibinadamu, lakini uwezo wangu unatoka kwako e Bwana.
Wewe Mungu mwenye ulinzi viumbe visivyojiweza, uko na mimi hapa nisiyejiweza namna ya kibinadamu, lakini uwezo wangu kutoka kwako.
Ulimlinda mtoto Musa, utanilinda na mimi.
Mlinda mtoto Musa, utanilinda, utalinda uliyoweka, utalinda uliyoweka ndani yangu, utalinda vitu uliyoweka ndani yangu, utalinda uliyoweka ndani yangu, utalinda mission uliyoweka ndani yangu.
Utayalinda maono yako uliyoweka ndani yangu, utalinda ndoto zako ulizoweka ndani yangu, utalinda vision uliyoweka ndani yangu, utalinda mishe hii uliyoweka ndani yangu, utalinda mission hii uliyoweka ndani yangu. Nakataa kuaibika, sitaaibika, sitaaibika.
Kataa sita sita utafedhesha
Utayafedhesha matarajio ya adui zangu, utayafedhesha matarajio ya adui zangu.
ya adui zako, utafedhesha matarajio ya adui zako.
Neno lako linasema, ulimwambia Petro, shetani amekusudia kuwapepeta kama ngano, lakini wewe Bwana ulimwambia Petro, nimewaombea imani yenu isitindike, imani yenu isitindike kwa jina la Yesu.
Neno lako nasema, ulimwambia shetani peta kama ngano, lakini wewe ulimwambia Petro, nimeombea imani yenu imani yenu kwa jina la Yesu, wangu wa kupepeta katika jina, imani yangu naiombea kwa jina la Yesu.
Wakati wangu wa kupepetwa katika jina la Yesu, imani yangu isitindike. Naiombea imani yangu kwa jina la Yesu. Wakati wa mapito magumu, imani yangu isitindike, nisishindwe kukuamini, nisishindwe kukuamini.
Imani yangu sishindwe sishindwe hata wakati nipe kuamini, nipe kuona, hata wakati sioni njia, nipe kuiona.
Hata wakati sioni njia, nipe kukuamini e Bwana, nipe kukuona e Bwana. Hata wakati sioni njia, nipe kuiona. Wewe Bwana ufanyaye njia jangwani, ufanyaye njia jangwani, ufanyaye njia katikati ya bahari, na kuona tena ukifanya njia mbele ya kikwazo changu, katika jina la Yesu.
Ufanye njia, ufanye njia katikati ya bahari na uona tena ukifanya njia mbele ya katika jina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Simama juu, simama juu, sema kwa jina la Yesu. Simama juu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katikati ya njia nisiyoiona kwa macho, wewe Bwana ndiwe njia na uzima, ndiwe njia na uzima.
Katikati ya njia siyoiona, wewe Bwana ndiye njia, ndiye njia na uzima.
Wakificha njia zote, wewe Yesu utageuka njia yangu.
Ficha wewe Bwana utageuka ficha njia, Yesu hawezi utageuza kuwa njia, katika njia kwenye mapito katika njia kwenye mapito kwa jina la Yesu.
Wakizuia njia zote, Yesu hawezi kuzuia, utageuka wewe njia yangu. Fanyika njia kwenye mapito yangu, fanyika njia kwenye mapito yangu kwa jina la Yesu. Pale kwenye ofisi yangu, Yesu uwe njia, Yesu uwe njia.
Pale kwenye ofisi Yesu uwe njia, Yesu uwe njia, kama njia Yesu uwe njia, pita usiku neno lako neno lako wana wa Israeli katikati ya bahari kama nchi kavu, katikati ya bahari kama nchi kavu, mbele ya bahari walioniwekea, mbele ya bahari walioniwekea kama mtego, ili katika jina la Yesu nipite katikati yako, kipao ulichonipa, kwa kipao ulichonipa, kwa nguvu ulionipa, kwa neno ulilonipa, nagawanya bahari, nagawanya bahari kila napita, napita kwa jina la Yesu, napita
Wakibana njia zote, Yesu uwe njia, nipite wasikotarajia. Neno lako linasema, neno lako linasema, wana wa Israeli walipita katikati ya bahari kama nchi kavu, katikati ya bahari kama nchi kavu. Mbele ya bahari yoyote walioniwekea, mbele ya bahari yoyote walioniwekea kama mtego ili nizame, katika jina la Yesu nipite katikati yake kwa kipao ulichonipa, kwa kipao ulichonipa, kwa nguvu ulionipa, kwa neno ulilonipa, nagawanya bahari, nagawanya bahari kwenye kile kikwazo, napita, napita kwa jina la Yesu, napita Kwa jina la Yesu napita, kwa jina la Yesu napita, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mbele ya kila ukuta walioniwekea napita katikati yake, napita katikati yake, napita katikati yake. Sisubiri mtu akuombee, anza kuomba maombi hayo. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila kikwazo na kigeuke njia, na kigeuke njia. Leo hii napokea hekima, napokea hekima ya kuiona njia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naiona njia, kwa jina la Yesu naiona njia, kwa jina la Yesu naiona njia. Neno lako linasema njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana, njia za kutoka mautini zina Yehova Bwana. Nami kwa jina la Yesu ninatamka, kwa jina la Yesu natoka kwenye mauti, natoka kwenye mauti, natoka kwenye mauti, sawa sawa na neno lako. Neno lako linasema ulimtoa Farao, ulimtoa Farao kama sample, kama sample, ili kutuonyesha yoyote anayewafuatilia watoto wako atazama baharini. Kwa jina la Yesu, lile lile walilotarajia litaniua, litawaua wao. Lile lile walilotarajia litaniangusha, litawaangusha wao. Kwa jina la Yesu naiona njia, naiona njia kwa jina la Yesu. Macho yangu ya ndani yamefunguka, naiona njia. Macho yangu ya ndani yamefunguka, naiona njia, naiona njia kwa jina la Yesu. Naiona njia kwa jina la Yesu. Napokea hekima, napokea hekima, napokea hekima ya kunisaidia kwa jina la Yesu. Neno lako linasema mpumbavu amesema moyoni mwake hamna Mungu. E Bwana, waone wao kama wapumbavu walioamini wewe haupo, kumbe wewe upo, ukinitizama, ukinitetea. Baba, walioenda kwa waganga, walioenda kwa waganga, wanaotumia uchawi ili kuniondoa, wanaotumia vikao ili kuniharibu, kwa jina la Yesu umewaona, umewaona watendao mabaya waliponikaribia, walile nyama yangu, wameanguka na kujikwaa. Bwana, wewe ni mwamba wangu wa kujificha, wewe ni mwamba wangu wa kujificha. Kwa jina la Yesu nimefichwa na wewe, nimefichwa na wewe, nimefichwa na wewe. Wakirusha mishale haitanipata. Neno lako linasema tunyanyue imani ambayo ni ngao, kwa hiyo tunazima mishale kwa jina la Yesu. Kila mshale, sema kila mshale, sema kila mshale. Ongea maneno haya kwa imani, sema kila mshale, kila mshale wa maneno, wa maneno, wa mitego, mishale ya watu, mishale ya vitu wanayoitega ili nipate, nazima mishale yao, nazima mishale yao. Nainyanyua imani yangu kwa neno hili la leo, nazima mishale yao. Pale ofisini kwangu nazima mishale yao, kwenye shule yangu nazima mishale yao, kwenye biashara zangu nazima mishale yao kwa jina la Yesu. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba, mahali paku, anajua shida zangu, yeye hata bila Yesu mimi. Hey. Yesu kimbilio, Yesu kimbilio, hajawahi ku. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, bila Yesu. Sema Yesu kimbilio, come on. Yesu hajawa. Pazie Bwana sauti yako, come on. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, yeye mimi bila Yesu, bila Yesu mimi ni Bila Yesu, bila Yesu. Wakati vita, Yesu.
Wakati huzuni, yeye ni mfariji.
Come on.
Wakati giza,
Yesu mwanga wangu. Come on. Yes. Imba kwa ujasiri wako wote. Come on. Anajua
shida zangu, yeye atazitatua.
Bila Yesu.
Bila Yesu mimi
Sema Yesu kimbilio. Come on.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu. Bila Yesu, na Yesu mimi ni mtu bure.
Ah. Sema Yesu kimbilio.
Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha, anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Bila Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ninakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema nakutamkia kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye si analituma neno?
Yes.
Nami nakutumia neno.
Amen.
Uko salama.
Amen.
Uko salama.
Amen.
Uko salama.
Amen.
Yeremia anasema watashindana.
Yes.
Lakini hawatashinda.
Yes.
Umetunzwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Umelindwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Umetunzwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Njia yako iko wazi.
Amen.
Utafanikiwa.
Amen.
Kafanya ile biashara.
Amen.
Bila wasiwasi.
Amen.
Kafanya ile kazi.
Amen.
Bila uoga.
Amen.
Kafanya ile kazi.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba. Waambieni adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu amenificha, niko chini.
Yesu nificha, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Come on. Niko chini ya
Yesu nificha, niko chini ya mwamba.
niko chini ya mwamba.
Waambie adui zangu, niko chini ya mwamba.
Waambieni adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu amenificha,
Yesu nificha, oh, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
niko chini ya mwamba juu yangu. Yesu amenificha, niko chini ya mwamba.
Yesu nificha, ya mwamba. Waambie adui zangu,
Waambieni adui zangu, niko chini ya mwamba. Yesu nificha, niko chini.
oh, niko chini ya mwamba, niko chini ya mwamba, mwamba juu yangu.
Sema niko chini ya mwamba juu yangu. Yesu nificha, niko chini ya mwamba.
Yesu nificha, niko chini ya mwamba. Waambie adui zangu, niko chini ya mwamba.
Waambie
Yesu nificha, niko chini ya mwamba.
Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu.
Nimwogope nani?
Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Nani?
Nimwogope Bwana.
Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Bwana ni ngome yangu, kimbilio langu. Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani? Nimwogope nani?
Haleluya.
Amen.
Kama unajua jicho lake linakutizama, sema yowo. Ah. Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Yeah, naruka kama tai.
Asa Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelelelelele.
Yeah, naruka kama tai.
Asa naruka kama tai.
Yeah, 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 naruka kama tai.
Yelelelele. Naruka kama tai.
Wait. Sema niko salama.
Niko salama.
Sema niko salama.
Niko salama.
Sema leo nimejua.
Leo nimejua niko
Niko salama.
Niko salama.
salama.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Naruka kama tai.
Asa Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Naruka kama tai.
Asa Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Ah, naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Ah, naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai. Ah, Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele.
Come on.
Asa Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Ah, naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai. Naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai.
Hallelujah.
Amen.
Ni raha iliyoje. Ni raha iliyoje kama kujua Mungu anakufuatilia, anakuangalia.
Yes. Amen.
Nimekwambia jaribu linakuja kuijaribu imani, na imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo jaribu likija linakuja kujaribu ulicho.
Sikia.
Mungu kakwambia utakuwa mkuu kwenye uso wa nchi, na majaribu yanakuonyesha kila namna wewe si kitu, wewe si lolote.
Yes.
Watu wananyanyuliwa na mashetani kukudhalilisha, kukuonyesha kwamba hufai, kukuonyesha wewe si kitu. Unawaambia Bwana amenibariki naruka.
Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Ah! Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Asa Bwana amenibariki, naruka kama tai. Yelele. Naruka kama tai. Yelelele. Naruka kama tai.
Ah.
Naruka kama tai. Yele.
Amen.
Naruka kama tai.
Anasema hivi, hesabuni ni furaha tupu mnapoingia majaribuni.
Yes.
Jaribu la biashara likija kukuonyesha hasara unazoingia, mwisho wa mwezi unaangalia mapato yako, Unaona hujauza chochote, linakuja kujaribu lile neno linalosema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Unaliamini hilo neno?
Yes.
Kwa hiyo kila wakati unapojaribiwa kwenye upungufu, ujue jaribu la upungufu limekuja kuwajaribu hiyo imani inayosema sitapungukiwa. Mungu anasema hesabuni nini? Furaha. Kwa sababu lile jaribu linakuja kupima stamina, kwamba whether kunacho au hakuna, ninachojua sitapungukiwa na kitu.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wakati unapoambiwa nitakufikisha nchi ya ahadi, ndio unakutana na bahari ya Shamu mbele. Bahari imekuja kujaribu. Je, uliamini ulipoambiwa utafika? Uwepo wa bahari usiondoe imani ya kwamba utafika.
Oh yes.
Maana hata katika ile bahari yeye atafanya mlango.
Amen.
Hata wakati unaona ukuta wa Yeriko hauwezi kuingia, yeye anajua ufa uko wapi.
Yes. Yes.
Oh boy. Hata ukiangalia mbele unaona ukuta, hauoni pa kuingilia. Mungu ninayemtumikia anaujua ufa.
Hallelujah.
Mbele ya jaribu lako, punguza kupaniki, acha kulia, acha uoga, utatokea mlango usiotarajia.
Yes. Amen. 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 Yes.
Sisi huwa tunafika kabla hatujafika.
Hallelujah.
Abarosha.
Amen.
Aliwatuma wapelelezi wakachukue vitu kutoka nchi ya ahadi ili wajionee wenyewe wanaenda kula mavitu gani. Mungu mpaka anawaonyesha namna hiyo. Nisikilize nikwambie, kila nyumba ya mtu uliyoitamani Mungu alikuwa anakuonyesha ya kwako ni bora kuliko hii.
Oh yes.
Every picture that you have of a good house somewhere, God showed you yours is better than this.
Amen.
Kila biashara uliyoitamani ukasema, hey, say fulani anafanya biashara vizuri, Mungu alikuwa anakuonyesha ya kwako. Nasema hivi, 2023 watakaa.
Yes. Amen. Amen.
Nasema watatafuta pa kujifichia, maana Bwana atakubariki kwa mbawa zako utaruka kama tai.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya! Sema niko salama, kesho yangu iko salama, sijapoteza hatima yangu.
Niko salama. Kesho yangu iko salama. Sijapoteza hatima yangu.
Sema nimehifadhiwa, nimetunzwa, maono yangu yametunzwa.
Nimehifadhiwa. Nimetunzwa. Maono yangu yametunzwa.
Sema nitatimiza kila ndoto iliyoko ndani yangu.
Nitatimiza kila ndoto iliyoko ndani yangu.
We, nikwambie kitu.
Yes.
Nikwambie kitu. Kwa hiyo Musa hakufa kwa sababu alikuwa anajua kujificha. Amnijibu. Musa hakuuawa kwa sababu alikuwa anajua kujificha. Imeandikwa hivi, Farao aliagiza watoto wa kiume wa Kiyahudi wote wafanye nini?
Wawe
Musa alikuwa ni wa kike?
wa kiume.
Alikuwa ni wa nini?
Wa kiume.
Alikuwa anajua kujificha eti? Nani alimficha Musa? Mama yake aliishia kushona kisafina tu. Vipi kama kisafina kingeliwa na mamba kwenye mto? Aliyezuia mamba asimle Musa ni nani? Aliyezuia maji asifunike safina ya Musa ni nani? Atazuia mabaya yasikupate.
Amen.
Aya!
Yes.
Wakati wapumbavu, wakati wapumbavu wanapanga mipango wakufunike na gharika, yuko Mungu anayeifanya safina yangu kuelea.
Yes. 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 Amen. Amen.
Safina yangu kuelea.
Amen.
Na badala yake gharika walioitengeneza itawameza wao na watoto wao.
Yes. Amen.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watazama wao na watoto wao.
Watazama wao na watoto wao.
Unaniuliza walizamazamaje? Mungu alimalizaje jeshi la Farao? Alimalizaje jeshi la Farao? Walizama ndani ya nini?
Ya maji.
Walizama ndani ya nini?
Ya bahari.
Vita iliishia kwenye nini?
Bahari.
Musa aliokolewa kwenye nini? Kwenye nini?
Maji.
Mtego ule ule waliokuwekea wewe ukuzamishe, utazamisha wao na vizazi vyao.
Yes. Yes. Amen.
Wewe utatoka salama.
Amen.
Watoto wako watalindwa.
Amen.
Nyumba yako italindwa.
Amen.
Kazi yako italindwa.
Amen.
Huduma hii.
Yes.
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 Anayeilinda ni Bwana.
Amen.
Na kwa sababu hiyo, farasi na mpanda farasi wote watazama ndani ya maji.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Nasema umelindwa.
Amen.
Na kutamkia na wewe unanitazama pale nyumbani.
Hallelujah.
Na wewe dada yangu na kaka yangu kwenye biashara yako.
Hallelujah.
Listen maneno haya.
Amen.
Hili ni neno lako sasa.
Amen.
Mungu aliyemlinda Musa atakulinda na wewe.
Amen.
Nasema Mungu aliyemlinda Musa atakulinda na wewe.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Pokea ulinzi wa Bwana.
Napokea.
Pokea kuhifadhiwa na Bwana.
Pokea.
Pokea kusaidiwa na Bwana.
Pokea.
Ukauone msaada wake.
Pokea.
Ukaone ngome yake.
Napokea.
Ukaone ngome yake.
Napokea.
Asimame kwako kama jabali lako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Piga kelele, sema nalindwa.
Lindwa.
Hallelujah.
Amen.
Chukua sadaka yako sasa. Naona nitazama pale kwa njia ya television, mahali popote pale, namba zetu za sadaka ziko hapo kwenye screen yako. Na la kama hujaziona ni 0762 153 539, 0762 153 539. Hiyo namba yetu ya sadaka. Najua Mungu amebariki maisha yako siku ya leo, na ninamwamini Mungu kabisa atagusa maisha yako. Simama juu na sadaka yako. Kama umekuja na fungu la 10 au umekuja na sadaka yako yote maalum, njoo nayo mbele. Njoo kwa raha zako zote ukijua kabisa lile jaribu lina mlango wa kutokea. Nyanyua juu sadaka yako. Sema, Bwana Yesu, mimi ni yule uliyemsaidia kwenye biashara zake, kwenye mapato yake.
Bwana Yesu, mimi ni yule ulionisaidia kwenye biashara zake, kwenye mapato yake.
Nimekuja leo hii kukuambia Mungu umenisaidia na nimeuona msaada wako.
Nimekuja leo hii kukuambia Mungu umenisaidia na nimeuona msaada wako.
Asante.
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 Hii ni sadaka yangu ya agano niliyoweka nadhiri ya kukutolea.
Hii ni sadaka yangu ya agano niliyoweka nadhiri ya kukutolea.
Leo hii Bwana, na kutolea sadaka yangu hii nikiamini kabisa zile nguvu zako zinazowafanikisha watu na kuwatajirisha watu zitakaa na mimi daima, kwa jina la Yesu.
Leo hii Bwana, nakutolea sadaka yangu hii nikiamini kabisa zile nguvu zako zinazowafanikisha watu na kuwatajirisha watu zitakaa na mimi daima, kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu uweke sadaka yako. Kule nyuma na wewe simama na sadaka yako. Nyanyua sadaka yako juu, nikutamkie baraka ya Mungu wetu. Sema Bwana Yesu, nisikie sauti yako. Sema Bwana Yesu, asante kwa kunipa neema ya kufika nyumbani mwako.
Ni mwako.
Leo hii nimekuja na sadaka yangu.
Leo hii nimekuja na sadaka yangu.
Kwa sababu hiyo e Bwana, kwa sababu hiyo e Bwana, uaminifu wako, uaminifu wako ambao upo kizazi hata kizazi, uende na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa sababu hiyo e Bwana, kwa sababu hiyo e Bwana, uaminifu wako, uaminifu wako ambao upo kizazi hata kizazi, uende na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana utanisaidia, Bwana utanibariki, Bwana utaniinua.
Bwana utanisaidia, Bwana utanibariki, Bwana utaniinua.
Pokea sadaka yangu hii na moyo wangu.
Pokea sadaka yangu hii na moyo wangu.
Ukumbuke siku zote mimi ni mtoto wako unayemsaidia, katika jina la Yesu.
Kumbuke siku zote mimi ni mtoto wako unamsaidia, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Karibu mtolee Mungu sadaka yako. Na wewe unayetazama pale nyumbani na kwenye mtandao au kwenye app yoyote, tafadhali toa sadaka yako kwa namba ambazo ziko hapo kwenye screen yako. Karibu mtolee Mungu sadaka yako. Namna ya kutoa sadaka zetu, utakuja namna hii utatoa. Thank you Jesus. Karibu.
Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele.
Yele, naruka kama tai.
Bwana amenibariki naruka kama tai. Yelele.
Yele, naruka kama tai.
Asa Bwana
Tusimame juu wote, tusimame.
Bwana amenibariki, naruka kama tai.
Hey!